We have a very useless kind of leadership now in this country. Very useless leadership. From the president down, useless people. I'm not afraid to say that. What is the use of a leader that cannot keep his promises to his people?
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine ni Jumapili ambayo William Samoei Ruto mara kwa mara amekuwa akielekea kanisani ili kuendelea kutengeneza uhusiano wake na kanisa, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi tangu William Samoei Ruto achukue uongozi, kanisa limekuja kujitenga kabisa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Yule William Samoei Ruto wa 2022 ni William Samoei Ruto tofauti na yule ambaye anashuhudiwa sasa hivi pale kanisani. Mpaka kanisa limekuja kujiunga na Wakenya wengine kukataa utawala wa William Samoei Ruto, kupinga corruption, kupinga visa vya abductions, extrajudicial killings, kupinga economy iko juu. Yaani sasa hivi watazamaji wangu, kanisa ambalo limekuwa na jukumu ya kuombea nchi, sasa kazi yake imekuwa ni kukosoa na kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Kwa kweli sasa hivi watazamaji wangu, kanisa limekuja kupinga kabisa mambo ya siasa pale kanisani. Kanisa ambalo lilitumiwa kama uwanja wa siasa na viongozi pale mwaka wa 2022 akiwemo William Samoei Ruto, kanisa sasa hivi linaendelea kupiga marufuku mambo ya kanisa, mambo ya siasa pale kanisani. Kama wewe ni kiongozi, ukuwe ni William Samoei Ruto, ukuwe ni nani, ukienda kanisani wewe ukimalizana, ukienda kanisani wewe enda kuabudu, lakini mambo ya siasa yanaendelea kuisha. Na ndio unaona mtazamaji wangu, inazidi kuwa changamoto kwa William Samoei Ruto kutafuta ni wapi ambapo atakubalika, ni kanisa gani ambalo wahubiri hawatohubiri kinyume na serikali yake. Mara kwa mara watazamaji wangu, kanisa limekuwa likizungumza mpaka mbele ya William Samoei Ruto, linamwambia kwamba ili ni libaya, ili rekebisha, tunataka uongozi wa namna hii. Sasa William Samoei Ruto ameanza kuepukana na zile ajenda zake za mama mboga, bottom up. Sasa ameanza ajenda zingine za kusema ya kwamba anataka kuifanya nchi ya Kenya ikuwe kama Singapore, ili hali zile mambo ambazo zinaendelea kufanyika hapa nchini Kenya ni tofauti kabisa, ni kinyume na nchi ambayo inataka kuwa kama Singapore ama nchi ambazo zimeendelea. Corruption imeisha, mambo ya afya yamelainishwa, elimu iko sawa, gharama ya maisha iko vipi? Hayo ndio mambo ambayo yanastahili kupatiwa kipaumbele, ndiposa sasa William Samoei Ruto afikirie kuimarisha nchi ya Kenya ifikie nchi zingine kama vile Singapore. Kanisa limekuja na kusimama na kusema ya kwamba ni kama ndoto ya mchana William Samoei Ruto kusema ya kwamba anataka kuifanya nchi ya Kenya ikuwe kama Singapore. Kuna mambo mengi ambayo anastahili kukomesha na kuyafanya ili kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya, kitu cha kwanza, iko na uwezo wa kufikia Singapore kimaendeleo. Nchi ya Kenya iko mbali, watazamaji wangu, kwa sababu bado tunajikokota na uchumi, corruption imejaa, unaona ushuru bado uko juu. Sasa haina haja Wakenya walazimishiwe tena ushuru mwingine ama waendelee kukopa kuifanya nchi ya Kenya ikue kama Singapore. Hizo nchi ambazo zimeendelea, watazamaji wangu, hazikupitia mambo ambayo ya William Samoei Ruto anataka kuleta hapa nchini Kenya. Ni nchi ambazo zilidevelop polepole, hazikuchukua miaka 2 kama miaka 5 kama vile ambavyo William Samoei Ruto anataka nchi ya Kenya ikue kama Singapore chini ya miaka 10. Ni kitu ambacho kinastahili kuchukua process na Wakenya wasiumie kutengeneza nchi kwa haraka. Hakuna hii nchi ya Kenya mahali ambapo inaenda, hata ikifika 2050 tunaweza kufikia Singapore. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu usikize ujumbe kutoka kwa hawa wahubiri wa Mungu wakizungumzia kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Kitu cha kwanza, amekuwa akipeana fake promises, amekuwa akiwadanganya wananchi atawafanyia hili, atawafanyia hili, lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinafanyika. William Samoei Ruto amekuja kutawala kinyume na vile ambavyo alikuwa anawaahidi wananchi pale mwaka wa 2022 wakati wa campaigns. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Si swala mbaya, lakini ni vizuri tujue ya kwamba Singapore haikujengwa kwa siku moja. Maana tukitaka kufanya kwa haraka sana, tutabebesha Wakenya mzigo mzito wa uchumi na tujiwekee madeni mengi ambayo yatasukuma Wakenya. Ni swala nzuri, lakini lisipelekwe kwa haraka sana, lisije likageuka likakuwa mzigo kwa nchi. Na tunaambia serikali Ya kwamba pesa ambazo zinaingia kwa ufisadi kwa hii nchi ni mingi sana, na kama zingetumika vizuri na kuchungwa, zingefanya hayo maendeleo ambayo serikali inapendekeza. As we have always said, the church is already regulated and there is no need for further regulations. If the government continues with this process, we want them to know that they are forcing it on us and we are not accepting it. We want to advise the government that there are priorities in this nation. The priorities, the things that affect Kenyans, are issues to do with education, issues to do with the health sector, the economy, and all that. The church is not a threat to this nation.
Biblia inasema kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Kwa hivyo leo tumeteua watendakazi katika shamba la Bwana, katika shamba la Mungu. We have charged them to go and defend the body of Christ. Waende watetee Injili, watetee kanisa na watetee kile Yesu alianzisha, akakifia msalabani na akafufuka.
Nimekuwa kwa wale ambao wamekuwa ordained leo na nimefurahi sana kuingia katika hiyo ofisi ya ureverend. Nitafanya kazi ya Bwana, nitasaidia nchi yetu, nitasimama na wale ambao wako na shida mbalimbali, tutakuwa pamoja na wao.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, ni kweli kanisa sasa hivi linaona ya kwamba nchi ya Kenya chini ya utawala wa William Samoei Ruto haiendelei vizuri. William Samoei Ruto anataka kukimbiza maendeleo hapa nchini Kenya, na ni jambo ambalo halitawezekana chini ya muda ambao pengine yeye atakuwa mamlakani. Tuseme tu kwa mfano abahatike apate muhula mwingine wa pili mpaka 2032. Sasa hiyo miaka michache ambayo imebaki kweli ataiwezesha nchi ya Kenya kufika hapo Singapore? Unaona bado vile ambavyo Wakenya wanaendelea kutozwa ushuru wa hali ya juu, hakuna ajira. Vijana wa Gen Z ndio hao kila uchao wanaendelea kuteta serikali ni mbaya, wanataka mpaka katiba iweze kubadilishwa. Sasa William Samoei Ruto atatufikisha huko Singapore vipi kama bado mambo kama haya yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya? Amekomesha corruption, amelainisha mambo ya elimu kama vile ambavyo nimewaelezea, kwa sababu hata madaktari wamekuwa tu wakiingia kwenye maandamano, nasikia mgomo katika kaunti fulani. Haya ni mambo ambayo hayastahili kufanyika ndiposa nchi ya Kenya ifikie kiwango cha Singapore. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na yapi ya kusema kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kukataliwa pale kanisani. Unajua 2022 kanisa lilikuwa mstari wa mbele kumwombea William Samoei Ruto, kumkubali kanisani, kumkampenia aweze kushinda. Lakini sasa baada ya kushinda, hili kanisa sasa hivi ndio linalia, linasema ya kwamba William Samoei Ruto anataka kuregulate kanisa, anataka kuleta sheria zaidi pale ndani ya kanisa, sheria ambazo hazikuwa hapo awali. Hili kanisa ni lazima sasa hivi uweze kuwa na stakabadhi ambazo zinafaa ndiposa wewe ukuwe muhubiri. So hivyo ndivyo hali ilivyo watazamaji wangu, lakini hebu niachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.